Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Calisah pamoja na Fahyma na Rayvanny pia. Tunakumbuka siku ya juzi niliweza kuwasogezea, ilikuwa ni voice ile ya mwanadada Fahyma, alikuwa akizungumza tena kwa uchungu sana kuhusiana na Calisah. Unaona bwana, Calisah kusema eti Fahyma alimtumia video pamoja na picha za utupu. Unaona bwana, sasa Fahyma akawa na mind kile kitu, anasema kama kweli Calisah anazo hizo kwamba anavyo hivyo vitu, ana hizo video, ana hizo picha, basi azitoe, aoneshe evidence na sio kuzungumza tu eti mimi nishagawahi kumtumia mapicha pamoja na mavideo ya utupu. Unaona bwana, so Fahyma akawa anamwambia Calisah aoneshe evidence na sio kuzungumza zungumza tu. Fahyma anasema mimi sio level ya Calisah. Calisah nishampita mbali sana wala asijilinganishe kabisa na mimi. Yeye ameshindwa tu kulea familia yake, ni libaba libabu hilo. Anashindwa kulea familia yake, anabaki kutafuta kike kwa kupitia watoto wa kike, unajua zile. Kwa hiyo manake kile kitu Fahyma kiliweza kumtouch, watu wakasema kwamba inawezekana Vanny Boy ndo kasababisha haya yote, labda Vanny Boy alikabwa na Fahyma kuhusiana na issue ya kwenda kushuti na Paula, alafu Rayvanny naye akabadilisha kibao akamwambia vipi, hebu nao nieleze kuhusiana na kumtumia Calisah video pamoja na picha za utupu. Kwa kila mmoja aliongea lake pale. Sasa Calisah ameweza kujibu ameweza kumjibu Fahyma baada ya kuona zile voice zinasambaa, watu wanamtukana Calisah kwamba kumbe ni muongo, mdanganyifu, hana lolote, hana chochote, hana picha, hana meseji, hana nini. Kwa sababu Calisah alisema kwamba Fahyma alimwambia naomba ufute picha zangu za utupu. Sasa Calisah akasema mimi waga situnzagi picha au video za wanawake kwa sababu ni wanawake wengi wanaonitumia video zao, picha zao. Kwa mimi aga nikiziona tu basi naga nazifuta. Sasa Fahyma akadhani kwamba mimi bado niko nazo, ndio maana akaniambia nifute picha zake, lakini nikamwambia mimi sinaga hizo picha, hata sikumbuki kama ushagawahi kunitumia, naomba ufute hii message yako. So Fahyma akawa amefuta. So Calisah katika kuelezea, Fahyma ndo akawa amemind. Fahyma kumind akatuma ile voice. Voice kutoka Calisah kajibu. Calisah anasema hivi, naona natukanwa sana kuhusiana na story ya Fahyma. Anasema naamua kuuchuna kwa sababu ya kakaangu Vanny Boy. Namheshimu sana na tumetoka mbali sana, ila kama kweli anataka kunisaidia anasema kwamba ila kama kweli anataka kunisikia naongea kila kitu wazi, naweka kila kitu wazi. Anasema basi nitafanya hivyo. Anasema usijisaulishe kwamba ulinipigia simu tarehe dash saa dash na ukaomba nifute baadhi ya uchafu uliohisi mimi ninao. Lakini kitu kizuri ni kwamba sauti pia ilikuwa recorded. Nikakujibu kuwa mimi sihifadhigi vitu kama hivyo, lakini hukuniamini, bado ukahisi ninazo wakati hujawahi kuziona kokote. Anasema kwamba ukanitumia na text pia ambayo nikakuonya uifute, maana tayari nilishakujibu mimi huo uchafu sina. Kama kweli mimi ningelikuwa ni mtu mbaya nisingeuchuna. Mimi ni mtoto wa kiume, si sawa kuendelea na haya majibishano na mtoto wa kike. Anasema nakushauri tu kukaa kimya, vinginevyo nitaongea kama unavyotaka, tena kwa proof. Anasema na najua you won't like that, kwamba najua hautopenda hilo. So huyo ni Calisah ameweza kumjibu Fahyma. Amemwambia kwamba bwana, kama ukitaka mimi niongee basi nitazungumza. Kama ukitaka niongee basi nitaongea. Na najua nikiongea basi hautolipenda hilo. Huyu akaja akasema ila mimi Calisah sijawahi kumkubali wala kumfollow. Sijawahi, maana ni mtu anayependa sana kwenda na upepo wa watu. Huyu akaja akasema tuko pamoja, kumbe hata wewe una mambo kwamba kumbe hata wewe umeshaona na mambo ya kike, sijui yupoje yani. Huyu akaja akasema huyu jamaa I think ni Sio bure, maana ana mambo ya kike sana. Yaani usikute mwenzetu huyu, sio mwenzetu, kasha left group. Huyu akaja akasema kwamba basi mpe jicho kwa sababu kwamba kumbe na wewe umeliona hilo kwa sababu kwamba mpe wewe tuone. Okay, sawa, hapa ameanza kuongea vitu vya kipumbavu. Huyu akaja akasema kwamba sema wewe, sema wewe aisee. Huyu akaja akasema kwamba nawaza tu angelikuwa na hiyo proof ingekuwaje hapa. Anasema kwamba hapa tu hana kithibitisho lakini anang'ang'ania. Angelikuwa kwamba ingekuwa mimi ndo Fahyma ningevaa ninja nikamwagie maji ya betri, shenzi kabisa huyo. Okay. So yeah, huyu hapa anasema kwamba kama hapo CALISA hana proof yoyote, lakini ndo hivyo anang'ang'ania kwelikweli. Hana ushahidi wowote, lakini ndo hivyo anang'ang'ania kwelikweli. Vipi right kama angelikuwa nao ushahidi? Si hapa pangenuka, pangechafuka, unajua zile. So yeah, watu wanaamini kabisa. Hata Fahyma mwenyewe anasema kwamba kama wewe kweli unachokisema unacho uhakika na unasema kwamba video sijui uchafu uchafu gani gani nilikutumia, basi uposti. Basi uposti. So nadhani CALISA hana namna ya kuposti kwa sababu kama kweli alitumiwa vile vitu katika kashafuta. Kwa hiyo maana yake kama kashafuta inakuwa ni kazi ngumu tena kuvipata. Kwa hiyo anashindwa afanye nini. Nadhani pia waga anaumiza sana kichwa kwamba bwana sasa nitafanyaje? Mbona kama mwanamke anataka nioneshe vitu alafu mimi hivyo vitu sina. Nadhani laiti kama angelikuwa navyo angepost hata kimoja tu alafu akamwambia sasa Fahyma, hebu naomba nyamaza basi. Kama kwenye ujumbe wake huu angepost kamoja tu pap, alafu akamwambia Fahyma hebu nyamaza. Hapo basi ndo watu labda wangeamini kwamba anachokisema ni CALISA ni kweli.